Richard, tafadhali usiondoke. Niliona ukimjibu mwalimu vizuri. Naamini kuna maswali umeyaelewa. Ningependa unifundishe japo mawili matatu. Na nimekuamini wewe kwa sababu nakuona ni mwalimu mzuri ambaye utakayenifunza vizuri na nikaweza kushika kila kitu ambacho utakachofundisha. Richard, pole kwa usumbufu ambao nimekupatia, lakini naomba unisaidie kama mwanachuo mwenzako. Tafadhali, najua una mambo mengi ya kuweza kwenda kufanya na marafiki zako pia wanakusubiri ili mkapate kujumuika pamoja, lakini naomba unisaidie kwa kweli. Haya maswali yamekuwa magumu sana kwangu Ria, na unajua ningeweza kumuuliza mwalimu, lakini mwalimu amemaliza mapema na kuondoka hata kabla hatujamuuliza maswali. Kwa hiyo tafadhali, naomba uje unielekeze japo mawili matatu.
Hapana, hilo lilikuwa ni jukumu la mwalimu kuweza kukujibu maswali yote ambayo hukuelewa. Samahani, kiukweli mimi niko na muda mwingine wa kuweza kufanya kitu kingine, na pia nimeitwa na mkuu wa chuo kidogo na mazungumzo naye. Kwa hiyo nasikitika sitoweza, lakini unaweza kumtafuta. Sio peke yangu nilikuwa najibu maswali, wako watu wengi sana walikuwa wanajibu maswali, ikiwemo yule binti mgeni Tanya. Ameajibu maswali vizuri, unaweza ukamfata na kwenda kuzungumza naye na akakusaidia. Anaonekana ni binti ambaye anajituma na anapenda shule, amekuja kusoma. Kwa hiyo huyu atakusaidia zaidi kuliko mimi ambavyo ningekusaidia. Nilichoelewa mimi ni kile tu ambacho nilichokijibu na sio kinginecho. Tafadhali, mimi nadhani ama ungeweza kumtafuta mwalimu wa hilo somo akakuelekeza vizuri, kwa sababu yeye ndo mwalimu wa somo lake.
Nimekuelewa Richard, nilidhani labda unaweza ukawa na muda kidogo tu ukanielewesha zaidi. Kama hauna muda, basi kwa wakati mwingine. Richard, usiwe mchoyo pindi unapokuwa umeelewa kitu. Unapomwelekeza mtu, ina maana kwamba unaelewa zaidi. Naelewa ya kwamba kwa leo uko na majukumu mengi, lakini ipo siku tena inaweza ikanitokea kama hivi. Usiache kunisaidia kwa sababu nawategemea nyinyi. Unapoelekezwa na mwanachuo mwenzako ni tofauti unavyoelekezwa na mwalimu. Utaogopa hapa na pale, wakati mwingine hata kumkosoa, kuongea naye, kumuuliza maswali zaidi. Lakini kwako wewe tunaweza tukafanya discussion na nikaelewa vizuri zaidi. Lakini maadamu umesema kwamba hauna muda, basi nikuache uweze kwenda huko unakoenda. Naamini kwa wakati mwingine utanisaidia zaidi kwa sababu nategemea msaada wewe.
Unadhani mimi peke yangu ndo ambaye naweza kukusaidia? Hapana, na mimi pia nina vitu ambavyo ni vigumu, ninaposhindwa huwa naenda kwa mwalimu husika. Sikiliza nikwambie, najua mipango yenu, lakini nikwambie tu, mimi hapa shuleni sijaje kutafuta matatizo na mtu, na kama ni unataka kuwa karibu na mimi ni bora ukaniambia, lakini usipitie njia za masomo na kuona unavyonizongazonga wakati mwingine. Lakini nikwambie tu, mimi siwezi kuja kuwa na wewe. Nikwambie tu kwa kifupi, niliwasikia siku moja mkiwa mnaongea wewe na yule rafiki yako, na ni vyema ungemsikiliza rafiki yako kwa sababu alikuwa na pointi nzuri sana. Mimi nitakuumiza moyo wako na siko tayari kuwa na wewe. Nadhani umenielewa. Tuache kuzunguka na kuyatesa masomo. Hiyo ndo lugha nzuri zaidi.
Mama, kile kipanya kidogo nimekutana nacho kina madharau sana, kimenijibu vibaya. Mama, mimi sijasoma, kananiambia mimi sijasoma. Ni nani aliyewapa ada ya kuwapeleka shule wale watoto? Mama, si ulisema hakuna mtu wa kuwasomesha? Nini ambacho kimetokea ama nini ambacho kinaendelea? Yule mtoto ananijibu kwa jeuri, yaani ananijibu kama mimi ni sijui ni takataka gani. Yule mtoto mdogo, katoto kadogo kajuzi, lakini majibu ambayo kanatoa, kiukweli mama, sijapendezwa na majibu yanayotoka katika mdomo wake. Yule Angel anapata wapi jeuri? Ama ni mama yake anamtuma na kumwambia kwamba aje atutukane? Mama, haka katoto inabidi kadhibitiwe. Kakiwa kakitu kizima kale katasumbua, na sidhani kama hata tunaweza kufika pale kwa mjomba.
Kwa kweli. Mama, ni nini kinaendelea? Nandi, yule mtoto amekosa adabu na wazazi wake walivyomlea, nakwambia atakuja kuwashinda hata wao. Huyu mama yake anakaa akifurahi akiona anawajibu watu wazima. Sijawahi kuona hata siku moja mama yake akimpiga kwa kuwajibu ama kwa kutujibu sisi vibaya. Mwanangu Nandi, hawa watoto wanaobebwa kama mayai wana changamoto kubwa sana, na pia mambo wanayoyafanya ni mambo ambayo sio mambo mazuri na yanaweza kusababisha matatizo. Yule mtoto anaweza kumjibu mtu yoyote kitu anachokitaka. Pole Nandi, lakini yule mtoto mpaka pale ameshamzidi, ameshamshinda hata huyo mama yake. Na mama yake akae tu akimwangalia. Ipo siku atamtukana na kumgombeza yeye mwenyewe, ndo atajua amelea kitu gani. Mama, nilichouliza, wamepata wapi pesa ya kuweza kwenda tena shule? Si ulisema kwamba mjomba hakuacha pesa yoyote? Ama mke wake alificha pesa na kusema kwamba hakuna pesa yoyote? Mliangalia katika benki za mjomba? Mama, nadhani lengo kubwa la nyinyi ilikuwa ni nyinyi kuweza kupata vitu vya mjomba, lakini inavyoonekana ni kwamba mmepoteza kila kitu. Hakuna kitu ambacho mko nacho, kwa sababu kama watoto wanaenda shule na baba yao hakuacha pesa, ni nani aliyewasaidia? Ina maana kuna pesa ambayo imebakia na ndio maana wakaweza kwenda shule. Anadharau, anasema kwamba hawezi kuja kubeba mimba nyumbani kama tulivyobeba sisi. Ina maana sisi tulifanya makosa. Huyu mtoto anatudharau sisi watu wazima. Hajui asicheke mamba wakati hajavuka mto hata kidogo. Hapo ndipo sielewi mwanangu, pesa imetoka wapi? Itabidi nimwambie mama Mishi ili aweze kulifuatilia hili. Na kale katoto kalimfukuza mama Mishi pale nyumbani. Kwa hiyo taarifa nyingi za pale hatuna, hatuelewi. Mwanangu, hako katoto wala kasikusumbue, hakuna mahali kataenda. Utaniambia.
Mama Mishi, nadhani uliniambia kwamba yule mtoto wa kaka yako hana uwezo wa kufanya kitu chochote, lakini yule mtoto wa kakako hata sijamlipa mshahara, lakini anakwenda shule na anasoma chuo. Nimemfuatilia mimi peke yangu moja kwa moja na nilimwona akiwa anaingia chuo. Nani ambaye amempeleka yule mtoto chuo? Ama kuna kitu ambacho nyinyi hamwelewi? Sikatai, anafanya kazi vizuri katika ile hoteli, lakini nilishangaa maelezo ulionipatia ni maelezo ya tofauti na hichi anachokifanya huyu binti. Nadhani kuna mtu ambaye anamsaidia ama pesa za kaka yako bado zipo. Mama Mishi, itabidi ufuatilie kwa hilo. Yawezekana nyinyi mnakosa hicho ambacho mlichokitaka, na huyu binti anaonekana akisoma kwa jinsi alivyokuwa mrembo. Kwa kweli mtapata shida, hamtoweza hata dakika moja kuweza kumfanyia kitu chochote kile.
Umesema anasoma? Anasoma na pesa gani? Ina maana mama yake alituficha na hiyo pesa akaiweka. Dorcas rafiki yako, umehakikisha ni kweli amesoma ama ameenda kuwatembelea wenzake? Kwa sababu yule alikuwa anasoma, alikuwa chuo, anaingia mwaka wa 3. Sasa anawezaje kuendelea kusoma? Halafu mbona kuna vitu ambavyo vinanifanya nashindwa kuelewa. Nani ambaye amempeleka shule? Hapa kutakuwa kuna ukakasi. Kuna ukakasi unaoendelea. Dorcas amekaa kwa muda gani huko chuo alikoenda? Amepata wapi pesa? Na wakati tulikuwa tunakufa na njaa hata tulivyokuwa pale nyumbani kwao. Ndio maana nilimwambia aweze kuja kufanya kazi, apate hata pesa ili tuweze kula.
Yawezekana kuna vitu ambavyo mmefichwa kwa kweli, lakini mimi ninachoona ni mtu zaidi anaweza kuwa amemsaidia, kwa sababu kama kulikuwa kuna pesa ya baba yake, sidhani kama angeendelea kufanya kazi pale hotelini. Najaribu kumdhibiti hapa na pale ili hata huko chuoni asiweze kwenda,
Lakini anamaliza kazi zake kwa wakati. Ananifanya hadi nashindwa kumtafutia tatizo, na kiukweli sitaki kumpoteza. Anafanya kazi vizuri kwa umakini na ananifunga mdomo, hata sijui ni wapi pa kuanzia. Mama Mishi, hili mtabidi mlifuatilie nyinyi wenyewe. Mimi nimeshakuletea taarifa. Hayo mambo mengine utamaliza wewe na ndugu zako. Inabidi mchunguze pesa inatoka wapi. Hao watoto watakuja kuwashinda nyinyi. Dorcas rafiki yangu, asante sana kwa kuniletea hizi taarifa, lakini kwa sasa hivi siwezi kuwa pale, kwa hiyo siwezi kujua ni kitu gani kinachoendelea, kwa sababu kale kapaka kadogo ka yule kaka yangu kalinifungia mlango na kalikataza kabisa mimi nisiweze kurudi pale. Nilikaa nje nikapigwa na baridi mpaka tumbo la uzazi liliniuma. Kwa hiyo kwa sasa siwezi kurudi pale, lakini nitachunguza na nitahakikisha ninajua ni wapi ambapo hiyo pesa inapotokea, kwa sababu huyu mtoto mdogo hawezi kuniendesha mimi akili. Wametoa wapi pesa? Kale kapanya kadogo nako katakuwa kanasoma. Ni nani huyu ambaye anawasaidia? Inabidi nimjue haraka sana, hawaache wabebe mimba pale nyumbani, wakae kama watu wengine, wawe na adabu.
Dada, vipi masomo? Unaendeleaje chuo? Mbona umeenda chuo lakini unaonekana bado ni mtu mwenye mawazo mengi. Nadhani dada, hii ndo ilikuwa ndoto yako, kuweza kumaliza chuo, na ulitaka upate hata digrii 3. Sasa imekuwaje? Mbona unaonekana hauna furaha tena? Ama unazidiwa na kazi? Bosi wako anakupatia kazi nyingi? Unaweza ukasema, tukamwambia mama akaenda akaongea naye. Dada, usisahau kwamba lengo kuu lilikuwa ni kuweza kutimiza ndoto zetu, na ulisema mfadhili atatusaidia mpaka tuweze kumaliza. Je, ama mfadhili amekataa kuweza kutusaidia? Alafu dada, ukishaniambia hayo, nina kitu kingine nataka nikuambie. Dada, mimi sipendi ukae kwa uchungu, napenda ukae kwa
Angel mdogo wangu. Hapana, mfadhili hajakataa kitu chochote. Mfadhili atatusaidia. Naendelea kuwasiliana naye na anaonekana ni mtu ambaye anajitolea sana. Angel, mimi nitamaliza chuo salama kabisa, na wewe utamaliza masomo yako na utajiunga na chuo. Na hata akigoma kuja kutusaidia ukiwa chuoni, naamini nitakuwa nimepata kazi na nitaweza kukusaidia. Ni uchovu tu ambao niko nao, na wakati mwingine pia nahisi ni kazi zimekuwa nyingi, lakini hatuwezi kuongea na bosi wangu. Nitaziweza. Unajua nilikuwa sijazoea kazi za namna hii, lakini najitahidi kadri niwezavyo, ile pesa tunayopata pale tuweze kupata chochote cha kuweza kutusapoti huku nyumbani. Nadhani unanielewa mdogo wangu.
Nakuelewa dada, lakini kama unaona unachoka, mimi naweza nikaja nikawa nakusaidia, tukafanya wote kwa pamoja. Nitakupunguzia baadhi ya kazi ili na wewe uweze kusoma vizuri. Tuachane na hayo. Leo nilikutana na dada Nandi na alikuwa ananiongelesha vibaya. Nilimjibu majibu ambayo hata mimi mwenyewe najua ni mabaya. Dada, sio kwamba mimi Angel nataka kuwa mkorofi, lakini bila kujidai ni mkorofi, hawa watatunyanyasa na kutuonea na watatupanda kichwani na kuanza kutunyanyasa tena sisi pamoja na mama yetu. Na sitaki hilo litokee. Nataka mama awe ni mtu mwenye furaha. Nataka familia yetu tuweze kufika kule tulikotaka kufika dada.
Nakuelewa mdogo wangu, lakini hivi vita wakati mwingine inabidi tukae mbali navyo. Kwa sasa hivi inabidi tuweke akili zetu katika masomo yetu, na hiyo ndo itakuwa njia pekee ya kuweza kumsaidia mama yetu. Najua sio lazima usome ili uweze kupata kazi, lakini angalau Tutakuwa na njia mojawapo ya kuweza kufanya. Najua ndugu zetu hawatupendi, ndugu upande wa baba, na wanatuombea mabaya wakati mwingine, lakini hiyo isiwe ni njia ya kuweza kutufungia milango na sisi tukashindwa kufanya ya kwetu. Mama yetu ni jukumu letu. Angel, naamini ya kwamba unatambua ya kwamba masomo pekee ndiyo yatakayokuokoa na yatakayofanya uweze kujitegemea mwenyewe. Soma kwa bidii mdogo wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Hivi vita